Ni mwendelezo wa ripoti mbalimbali kupitia Uhondo Online TV, ripoti kutoka Jeshi la Polisi Tanzania Dodoma. Jeshi la Polisi nchini Tanzania limesema kuwa limeona mjadala katika mitandao ya kijamii ikihusiana na kifo cha mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma Bi Nusura Hassani Abdallah kilichotokea huko mkoani Kilimanjaro. Akitoa taarifa hiyo leo Mei 6 mwaka 2023, msemaji wa Jeshi la Polisi nchini, Kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi David Misime amesema kuwa taarifa hizo zimekuwa zikihusisha kifo hicho na ajali iliyotokea jijini Dodoma Aprili 26 mwaka 2023 ikimhusisha naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI Afya Mheshimiwa Dr. Festo Dugange, ambapo zinadaiwa zimetokana na kipigo kutoka kwa mpenzi wake. Hii ni sehemu ya video ya maelezo ya msemaji wa Jeshi la Polisi, Kamanda msaidizi mwandamizi wa polisi David Misime.
Tumeona mjadala kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na kifo cha mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma Bi Nusura Hassan Abdalla kilichotokea huko mkoani Kilimanjaro. Taarifa hizo zimekuwa zikihusisha kifo hicho na ajali iliyotokea jijini Dodoma Aprili 26, 2023 ambayo ilimhusisha naibu waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI Afya Dr. Festo Dugange. Lakini pia taarifa hizo zinahusisha kifo hicho na kipigo kutoka kwa mpenzi wake. Jeshi la Polisi nchini lingependa kutoa taarifa au ufafanuzi kwamba baada ya Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro kuona taarifa hizo kupitia mitandao ya kijamii na sababu zinazotolewa kwamba ndizo zilizosababisha kifo hicho, wameshaanza uchunguzi kwa watu mbalimbali hospitalini ambapo kifo hicho kilitokea, lakini pia wanashirikisha ofisi ya mkemia mkuu wa serikali, ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka yaani DPP na wadau wengine wa haki jinai. Tungependa kutoa wito kwa mtu mwingine yeyote yule mwenye taarifa zilizo za ukweli asisite kutuwakilishia au tufikishia ili kuharakisha uchunguzi. Jeshi la Polisi nchini ningependa kusisitiza kwamba mara uchunguzi utakapokamilika, taarifa itatolewa kwa umma ikibainisha sababu za kifo hicho kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za nchi.